Anasema wa amma ziyaratu quburi al-baqi'i wa ziyaratu quburi shuhada'i Uhud fahiya mustahabba idha kanat ala wajhin mashru' wa muharrama, na ni haramu ziara hiyo kuzuru Baqi'i na kuzuru kwenye makaburi ya Uhud, idha kanat ala wajhin mubtada'in, ikiwa ziara hiyo ni katika wajihi na namna ya kizushi. Faziyaratu shar'iyya, ziara ya kisharia, hiya allati yu'ta biha, ni ile inayoendewa wifqan lima jaa anir rasul, sambamba na yale yaliyokuja kutoka kwa Mtume Muhammad, sambamba na maelekezo yaliyokuja kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mushtamilatan, ambayo imekusanya hiyo ziara ya kisharia, ala intifai alhayy zairi, kunufaika aliye hai aliyefanya ziara, wa intifai almayit almazuri, na kunufaika maiti aliyefanyiwa hiyo ziara. Falhayyu zairu, aliye hai mwenye kufanya ziara, yastafidu thalatha fawaid, anapata faida tatu. Alula, faida ya kwanza, tadhakkuru almaut, ni yeye kuyakumbuka maut, lima yatarattabu alayhi min alistidad lahu, kwa yale yanayofungamanika nayo masala hayo ya kukumbuka, min alistidad lahu, kutokamana na maandalizi yake, bil a'mali salihah, kwa kuyafanya matendo mema. Hii ni faida ya kwanza, kwamba akifika pale atakumbuka kifo, atakumbuka kifo kwamba kifo kipo, hawa waliokuwepo hapa walikuwa kama sisi, wenzetu tayari wameshafika hapa, hawakutarajia mauti yaliwajia baghtatan. Walqabru sunduqul amal, na kaburi ndiyo sanduku la amali ya mtu. Kwa hiyo akakumbuka haya, kuna jambo lajengeka hapo. Lipi? Maandalizi, afanye maandalizi. Naam, anasema Ibn Mas'ud, i'tabir bighairika qabla an ya'tabira ghayruka bika, chukua ibra kwa mwenzako kabla mwenzako hajachukua ibra kutoka kwako. Wathania, faida ya pili, fi'luhu ziyara, ni kule kuifanya kwake hii ziara. Hiyo ni faida. Wa hiya sunna, kwa sababu hii ziara ni sunna. Sannaha, ameisunisha sunna hii Rasulullah, mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, fayujaru ala dhalik, hivyo atalipwa juu ya hilo. Faida ya pili hiyo. Wathalitha, faida ya tatu, al-ihsanu ila al-amwati, kuwafanyia ihsani wafu ila amwati almuslimin, al-ihsanu ila al-amwati almuslimin, kuwafanyia ihsani wafu wa Waislamu, maiti za Kiislamu, bidua lahum, kwa kuwaombea dua, fayujaru ala hadha al-ihsan, kadhalika atalipwa juu ya hii ihsani aliyoifanya, kuwafanyia ihsani maiti hawa, ameenda amewasalimia, amewaombea dua, ihsani hiyo atapata malipo kadhalika. Faida ya tatu hiyo. Hata kama umekwenda kwa ajili ya kuzuru kaburi la baba yako, kaburi la mama yako, lakini utawashamil wale kwa dua. Kaburi la yule ambaye utamwendea, utakwenda kaburi liko hivi hivi, mathalan huku ni kibla, utakwenda usawa wa uso, usawa wa uso ndipo utamsalimia mtu wako. Hii ni adabu ya ziara, usawa wa uso wake. Alafu unapotaka kuomba dua sasa, utaelekea wapi? Utaelekea kibla, utaelekea kibla. Lakini ukiingia kuna dua ile inafahamika ya maziara. Wa amma almayitu almazur, wa amma almayitu almazur, ama maiti aliyefanywa ziara, fa innahu yastafidu fi ziyarati shar'iyya, hakika yeye atafaidika katika ziara ya kisharia. Dalili kwamba ziara za kibid'a hakuna chochote wanachonufaika nacho maiti. Ndio umeona hatari ya bid'a. Katika hatari ya bid'a kwamba hata ziara za kibid'a haziwanufaishi maiti. Fa innahu yastafidu fi ziyarati shar'iyya, maiti aliyefanywa ziara atastafidi, kwa maana atapata faida kwa ile ziara ya kisharia, ad-du'a lah, kule kuombewa dua, wal ihsana ilayhi bidhalik, na kule kufanywa ihsani kwa hilo. Lianna al-amwata yastafiduna min du'a al-ahya, kwa sababu wafu wanafaidika kutokamana na dua za waliokuwa hai. Ndio maana wanastaajabu watu, kwa nini unawaomba maiti?
Maiti yeye anahitajia kutoka kwako, sio wewe uhitajie kutoka kwake. Jambo lake limeshakatika huyu. Idha mata ibnu adama inqata'a amalu, wewe uko hai unatija kwake kuliko yeye. Wayustahabu lisairi alquburi an yad'u lahum, na inapendekezwa au imesuniwa, mustahab yusamma sunnatan wa masnunan wa mustahabban wa nafla. Wayustahabu lisairi alquburi, na inasuniwa kwa anayezuru makaburi ay yad'u lahum, awaombee dua, naam, waliopo kwenye makaburi hayo, bima thabata an rasulillah, kwa yale yaliyothibiti kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam fi dhalik, katika hayo. Wa minhu, na miongoni mwayo yaliyothibiti, hadithu Buraidata ibn al-Husayb, hadithu Buraidata ibn al-Husayb ni hadithi ya Buraida mtoto wa Husayb radiyallahu ta'ala anhu, qal, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, yuallimuhum, anawafunza masahaba, idha kharaju ila almaqabiri, pale wanapotoka kuelekea makaburini. Fakana qailuhum yaqul, alikuwa mmoja wao msemi wao anasema kwa yale aliyofunzwa na Mtume Muhammad sallam akifika kule makaburini, alikuwa akisemaje? Assalamu alaykum ahla diyari, amani ya Allah iwe juu yenu enyi watu wa makazi haya, minal mu'minin, waumini, minal mu'minin, waumini, wal muslimin, na waislamu. Sababu min libayani aljins, sio min tabi'idhiyya. Waumini na waislamu. Wa inna insha Allah bikum lalahiqun, na hakika sisi insha Allah, atakapo Allah, sio apendapo. Kosa kusema insha Allah manake Allah akipenda. Allah akitaka, sio akipenda. Kosa. Wa inna, na hakika sisi, insha Allah, atakapo Allah, bikum lalahiqun, tutaungana nanyi. Tuko nyuma yenu manake. As'alu Allah lana wa lakum al-afiyah, namuomba Allah atuafu sisi na nyinyi. Namuomba Allah kwetu sisi kwa ajili yetu na kwa ajili yenu, tunamuomba al-afia, atuafu. Afya hapa kwa maana ya kusamehewa, kusamehewa madhambi, sio afya kwa maana ya siha. Rawahu Muslim, amepokea Imam Muslim 2257. Na zimekuja aina nyingi za kuomba dua isiyokuwa hii. Wa ziyaratul quburi mustahabbatun fi haqqi rijali, hapa anataja masala ambayo wamekhtalifiana wanawazuoni. Wa ziyaratul quburi mustahabbatun fi haqqi rijali, na ziara ya kuyazuru makaburi ni mustahabu katika haki ya wanaume. Amma ziyaratu nisa'i lilquburi, ama ziara ya wanawake kuzuru makaburi, ziara ya wanawake kuzuru makaburi, fafiha khilaf. Naam, kuna khilaf. Fafiha khilafu li ahli alilm, kuna khilafu mbele ya wanawazuoni, wametaja kauli tatu. Minhum man ajaza, wako waliojuzisha na kuona kwamba yafaa. Wa minhum man manaa, na wako waliolizuilia hilo na wakaona kwamba ni haramu, na wako waliona kwamba ni makruhu. Wa adhharu alqawlaini alman'u. Naam, hii ni kwa rai yake Sheikh hafidhahullah. Wa adhharu alqawlaini alman'u, na kauli inayodhihiri zaidi katika kauli mbili ni kauli ya kuzuilia wanawake. Hii ndio kauli adhhar, ni kauli yenye nguvu zaidi iliyo juu. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa ushahidi wa maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, laana Allahu zawarati alquburi, Allah amewalaani wanawake wanaozuru makaburi. Akhrajahu Tirmidhi, ameitaja hii al-Imam Tirmidhi 1056. Wa Ibn Majah, na ameitaja Abu Abdullah Ibn Majah al-Qazwini 1574, na pia ametaja 1575, pia ametaja 1576. Waqala Tirmidhi, na amesema al-Imam Tirmidhi hadithun hasanun sahih, amesahihisha. Anasema Sheikh Al-Abbad hafidhahu Allah, Fa inna al-adhhara, hakika linalodhihiri mno, fi lafdhi, katika lafudhi hii isemayo zawarati. Ukitafsiri kikawaida unasema zawarat, wanaokithirisha kufanya ziara za mara kwa mara wanawake. Anasema yeye sasa Sheikh Al-Badri hafidhahullah, fa inna al-adhhara, linalodhihiri mno, fi lafdhi zawarati, katika lafdhi hili au katika hili neno zawarati, annahu linnisba. Sigha hii ni ya kunasibisha, ai nisbati ziyarati ilayhinna, kuwanasibishia tu wanawake hao ziara. Haina maana ya sigha mubalagha kwamba wale wanaokithirisha sana kwenda kuzuru makaburi, au dhawati ziara, au ibebe tu maana kwamba ni wanawake wenye ziara. Nadhiru qawlihi ta'ala, hii ni sawa na kauli yake Allah aliposema wama rabbuka bidhallamin lilabid, na wala hakuwa mola wako dhallamin lilabid. Dhallam ukiangalia kwa jicho la kawaida unaona kwamba kama vile ni sigha mubalagha, maana yake hakuwa mola wako ni mwenye kuwadhulumu sana waja wake. Ukikataa hivyo ina maana umethibitisha kingine, adhulumu tu kidogo. Tumeelewana vizuri? Je, Allah anadhulumu kidogo? Hadhulumu kikubwa wala hadhulumu kidogo. Kwa hiyo ina maana gani hapa bidhallam? Ina maana yake iliyowekwa kilugha kwamba sigha hii ni mubalagha, ay laysa bidhi dhulmin, hii ndio sawa sawa yake. Allah si mwenye kudhulumu, au bimansubin ilayhi dhulm, au Allah si mwenye kunasibishiwa dhulma, ndiyo maana yake. Walaysa lilmubalagha, na hii sigha haiwi sigha ya mubalagha, yani ya kuzidisha fi ziara. Ikawa zawarati maana yake wanawake wanaokithirisha sana kufanya ziara. Kama dhakarahu ba'dhu man ajaza, kama walivyolitaja hilo baadhi ya wale wanawazuoni walioruhusu, waliojuzisha ziarata nisai lilquburi, ziara ya wanawake kuyafanyia makaburi. Tumeelewana vizuri hapa? Kina al-Allama al-Albani wao wanaonelea hii hadithi ni dhaifu. Sheikh Albani anasema hii hadithi ni dhaifu. Hadithi sahihi ni ile iliyokuja, hadithi hii ni sahihi kwa al-Imam Albani. Imekuja hadithi nyingine, laana Allah zairati alquburi, hii ndio kaidhoofisha Sheikh Albani. Hii zawarati hii amekubali kwamba hii imesihi, lakini yeye Sheikh Albani anakusudia kwamba zawarati, lafdhi zawarati lipo katika muweko wake wa kilugha. Hii ni sigha mubalagha inayofidisha waliolaaniwa ni wanawake wanaokithirisha ziara za makaburini mara kwa mara. Lakini kama hawatakuwa na ziara za mara kwa mara wanawake makaburini, kwa Sheikh Albani yafaa, na kwa baadhi ya mashekhe wengine. Sasa Sheikh Al-Abbad hakumtaja Sheikh Albani hapa, lakini anaashiria kwamba wako waliosema, miongoni mwa hao ni Al-Allama Al-Albani ambaye yeye anamjua na yeye anamjua, na walishawahi kunakish baadhi ya masaili ya kiilmu baina Sheikh Abdul Muhsin na Sheikh Albani rahmatullahi ta'ala alayhi, zama za uhai wa Sheikh Albani wakiwa Madina. Na Sheikh Albani anaandika pia baadhi wakati akiwaradi mashaikh wa Saudia katika baadhi ya masaili. Sheikh wa Saudia wanaonelea kwamba niqab kwa wanawake ni wajib. Sheikh Albani anasema ama kwa wajib hili lahitaji dalili, lakini kwake yeye ni jambo ni sunna kuvaa niqab wanawake, japo anasema kwa zama hizi zilizojaa fitna ni bora kuvaa niqab, lakini hatusemi ni wajib. Na akaandika kitabu Ar-Radd al-Mufhim ambacho kilichapishwa baada ya kufariki kwake rahmatullahi alayhi. Kwa hiyo unaona kuna ilmu. Wewe unaona hivi, mimi naona hivi, unaona hivi, mimi naona hivi. Na wanasema siku moja alipoenda Saudia na mmoja katika wake zake akashuka kwenye ndege, mke wake hana niqab. Sasa wanafunzi kuja kumpokea Sheikh, vipi? Ili muelewe kwamba hii ni sunna tu.
Nataka niwaeleshe kimatendo, ni sunna kuvaa niqab. Aliwahi kuja siku moja Sheikh Salim Hilali, tulipokuwa kule masomoni, akaulizwa hili suala, unasemaje juu ya mawqif ya Sheikh Albani ambaye ni shekhe wako wewe? Sababu katika wanafunzi albarizin wa Sheikh Albani lazima utamtaja Salim bin Eid al-Hilali Abu Usama, japo kidogo baadhi ya ahli ilmu wamemjeruhi kwa namna moja au nyingine. Akasema hoja za Sheikh Albani ukizisoma ni hoja zina nguvu kabisa, yani nguvu hoja zina, yani hoja zake zina nguvu, lakini sisi wanafunzi wake tukubali hoja za Sheikh, ila baada tunawavalisha wake zetu na mabinti zetu niqab, ila hoja zake zina nguvu. Na Sheikh Albani rahmatullah alayhi alikuwa Allah akampa maarifa, akampa ilmu, akampa dhakaa, mpaka Sheikh Muqbil alithibiti kusema kwamba anaogopa radi ya Sheikh Albani, anaziogopa, na akasema radi za Sheikh Albani zinavunja migongo. Kuna masala aliona kama vile Sheikh Albani ameteleza kidogo, akatamani lau angelimjibu, lakini akasema naogopa radi za Sheikh Albani kwa kuwa radi zake tuksimu dhuhur, zinavunja migongo. Rahmatullahi alayhi. Na Sheikh Albani kamsomesha Sheikh Muqbil rahmatullahi alayhi, kama ambavyo Sheikh Abdul Muhsin kamsomesha Sheikh Muqbil rahmatullahi ta'ala alayhi. Lengo ni tukimaliza kitabu leo. Kama dhakarahu baadhi man ajaza, kama ambavyo wamelitaja hilo baadhi ya wale ambao wamejuzisha ziarata nisai lilquburi, ziara ya wanawake kuzuru makaburi. Na hoja pia Sheikh Albani katika hili ni zina nguvu, tulizisoma sisi katika Ahkamul Janaiz hapa hapa katika msikiti wetu huu wa Irshad, tulizisoma hoja zake. Miongoni mwa hoja aliyotumia Sheikh Albani kujuzisha, naam, ni tendo la yule mwanamama aliyeonwa na bwana mtume yuko kwenye kaburi analia. Mtume anapita alayhi salatu wassalam, anamuona mwanamama kwenye kaburi analia, kaburi la mtoto wake. Alipopita Rasuli alayhi salatu wassalam akamwambia, ittaqillaha wasbiri, muogope Allah ewe mama na uwe na subra. Ile mama hakujua nani alimwambia yale maneno, akamwambia hivi, ilaika anni fa innaka lam tusab bi musibati, niondokee wewe hujapatwa na huu msiba wangu huu, yani ungekupata huu usingesema hayo. Niondokee, ilaika anni, niondokee, hujapatwa na msiba wangu huu. Hakuzidisha neno bwana Mtume Muhammad sallam, akaondoka zake. Pokezo hadithi anasema walam taarifuhu, yule mama wala hakumjua, kwamba imma hakumtazama au kwa kuwa amepatwa na jaza ya nafsi, basi tena akili haidiriki. Alipokuja kuambiwa au kudiriki kwamba yule alikuwa ni mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, akakimbia mbio mpaka nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kufika pale akamwambia Rasulullah, sikukufahamu, sikukujua, kana kwamba anasema nisamehe kwa niliyokuambia. Alichokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama as-sabru inda as-sadamati al-ula, na kwenye riwaya inda awwali as-sadama. Subra ya kweli ni ile inayoonekana pale tu unapogongwa na tatizo, pale tu unapogongwa na ule msiba, pale mara mwanzo pale. Hii ndiyo subra itakiwa ionekane pale. Hakumwambia wewe umeniambia yale. Na haya pia wanawazuoni wakayatolea maelezo, kwa maana kwamba hadhi ya nafsi yako haina nafasi kwenye mambo ya kidini, kwamba wewe umeniambiaje pale, mimi unijui nani wewe, mimi si mtume wako, wewe kuniambia hivi. Wala mtume hakuyagusia yale, kamfundisha tu mambo Akaachilia mbali lile, maana hadhi ya nafsi yangu haina nafasi. Na yeye ni mtukufu wa daraja alayhi salatu wassalam. Allah tujalie tupite kwenye mapito haya, tuzikandamize chini hudhudhi za nafsi zetu. Baadhi ya wakati zinakuwa ni zinaleta awaiq, mambo mengine hayaendi, mtu anaangalia hadhi ya nafsi yake, masaib wal balaya ambayo tuko nayo. Hii hoja akaitumia Sheikh Albani. Hoja yake ni nini? Lau ingelikuwa wanawake hawaruhusiwi, basi mtume asingemnyamazia, kwa sababu taakhiru albayani an waqti alhaja la yajuz. Na hii ni kanuni katika sharia, kuchelewesha kubainisha jambo ambalo lahitajia wewe ulibainisha, na yeye ndio mtume. Jambo hilo la kulichelewesha kulibainisha jambo lenye kuhitajia bayani haifai katika sharia. Na ndio maana wanasema ahlul ilm, yanayofanyika mbele ya hadhara ya Mtume Muhammad sallam na masahaba akayanyamazia kimya, ni dalili kwamba yamepita, yameruhusiwa. Wa ila mtume hanyamazii batili. Amogopa nani? Amogopa nani mpaka hanyamazii batili? Hanyamazii batili. Na ndio maana anapoziona batil huwa mkali pale pale, sababu kunyamaza kwake ni sharia. Alipomwona yule sahaba akavaa pete ya dhahabu, alitoa kwa nguvu, alimvua kwa nguvu, alafu akaitupilia mbali. Anawafunza umma, alafu anawaambia, anawezaje mmoja wenu kuchukua kijinga cha moto anajiwekea kwenye mkono wake? Manake hizi ni haramu pete za dhahabu kwa umma wangu, wanaume wao, na ni halali kwa wanawake wao. Wawafaaje jambo la haramu, kijinga cha moto hiki? Kadhalika na yule ambaye alimwona anajibangili, kavaa jibangili lake la shaba, nini asema min alwahina, hii nimelivaa kwa sababu ya maradhi. Wahina ni maradhi yanawapata katika mikono yao, maumivu fulani makali, wanasema ahlul ilm. Mtume akamwambia enzi'aha, livue haraka, fa innaka law mutta wa hiya alayka ma aflahta abada, lau kama utakufa nalo hutofaulu. Hakunyamaza, hanyamazi batili. Ndio hapa akajenga hoja Sheikh Albani, ingekuwa haifai mtume ananyamaza kweli hapa? Hii sio sehemu ya kunyamaza, ni dalili kwamba hakuna ubaya mwanamke kuzuru kaburi. Labda kilichompelekea akamwambia muogope Allah, kuwa na subra, kumuona kwamba analialia makaburini. Dhahiri. Hoja ya pili aliyotumia Sheikh Albani rahimahullah, tukio la Mama Aisha. Hadithi ndefu, lakini mwisho wa yote Mama Aisha anamwambia Mtume Muhammad sallam, tuseme nini tukifika makaburini? Ingelikuwa wao hawafiki makaburini, angemwambia hivi, Aisha, wataka ujue nini? Kwani wewe ni katika watu wa makaburini? Akamfundisha, akamwambia quli lahum, waambie watu wa makaburini, assalamu ala ahli diyari min almu'minina walmuslimina ويرحم الله المستقدمين منا والمستأخرين وإنا إن شاء الله بكم للاحقون. Akamfunza dua ya kusema makaburini. Kama haifai kwao kuzuru makaburi, amfundishia nini? Katika hoja alizotaja Sheikh Albani na nyinginezo ambazo sikupata fursa ya kuziandika. Kwa ni jambo lina khilaf baina ahlul ilm kama mnavyoona hivi. Anasema wa aidan, na vile vile lima fi nisai min ad-dha'f, ni kwa sababu yani kwa nini wanazuiliwa wanawake wasizuru makaburi? Lima fi nisai min ad-dha'f, kwa udhaifu waliokuwa nao wanawake. Wanawake ni madhaifu. Wa qillati sabri, na wana subra chache, wana uchache wa subira. Anil bukai, kutokamana na kulia, waniyaha, na kuomboleza. Wanaweza wakafika kule wakalia wakagaragara, akaanza kusema maneno ya maombolezo, baba umetuacha, baba umetuacha nani? Baba tangu umeondoka sisi wanao tuishi kwenye mazingira magumu kabisa baba yetu. Oh Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ameniondolea baba yangu, si bora ungemuua fulani ukamwacha huyu baba yangu mzuri huyu, kadha wa kadha. Maneno kama haya ya anniyaha, ya maombolezo. Wa aidan, na vile vile fa inna alqawla bilman'i, Kauli ya kuwazuia wanawake kwenda makaburini ahwatu, ndiyo kauli ya kuchukua tahadhari mno. Lianna almar'ata, kwa sababu mwanamke idha tarakat ziyarata, atakapoacha ziara ya kwenda makaburini, lam yafutaha, hatopitwa illa amrun mustahab, illa atakuwa amepitwa tu na jambo la sunna mustahab, sio kwamba kuna kitu kikubwa kakikosa. Wa idha hasalat minha ziyara, na kama itapatikana kutoka kwake ziara, akaenda kuzuru makaburi, taaradat lillana, atajiingiza kwenye laana za Allah. Kwa hiyo imma apate laana au apitwe na jambo mustahab, lipi jepesi? Haya anayasema Sheikh Abdul Muhsin hafidhahu Allah Ta'ala. Wa amma ziyaratu albid'iyya, ama ziara ya kizushi, fahiya allati yu'ta biha, ni ile inayoendewa ala ghairi alwajhi almashru', kwa wajhi usiokuwa wa kisharia, ka an tuqsada alquburu, kama vile kukusudiwa na kulengwa makaburi, liduai ahliha, kwa ajili ya dua, kuwaomba watu wake, walistighathat bihim, na kuwaomba uokovu au uokozi, wa talabi qada'i alhajat, na kuwaomba hao wafu waliopo kwenye makaburi hayo wawakidhie hao waliokuja haja zao na shida zao, minhum, wa talabi qada'i alhajat minhum, na kuwaomba au kuomba kukidhiwa haja kutoka kwao hao wafu, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo. Wakawa wanafanya haya mambo ya kishirikina, wanakwenda kwenye makaburi, wanakwenda kuomba, na wana dalili, wana hadithi zao wamezitengeneza ili ziwahalalishie kwamba eti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, idha a'yatkumul umuru fa'alaykum bi ashabil quburi, mkiwa mmezongwa na mambo, matatizo yamekuwa ni magumu kwenu nyinyi, ni wajibu wenu mkawatafute watu wa makaburini ili mwende mkaombe dua. Wakazitengeneza hadithi kama hizi za uongo ili zihalalishe ziara zao za batil, ziara zao za haramu. Fa inna hadhihi ziyarata la yastafidu minha almayit, ziara kama hii hafaidiki nayo marehemu, hafaidiki nayo mayit. Wayatadarraru biha alhayy, na ziara kama hii anadhurika kwayo aliye hai. Falhayyu yatadarraru, aliye hai atadhurika, liannahu fa'ala amran la yajuz, kwa sababu amefanya jambo lisilofaa. Idh huwa shirkun billah, kwa sababu jambo hilo ni kumshirikisha Allah. Walmayitu la yantafi', na maiti pia hatanufaika, liannahu lam yud'a lah, kwa sababu hakuombewa. Wa innama du'iya min dunillah, wa innama, bali hakika si vinginevyo huyu mait aliombwa yeye kinyume na Allah, ili anufaike mait aombewe na huyu aliyekuja. Sasa hakuombewa, kinyume chake kaombwa yeye badala ya Allah. Waqad qala shaykhuna ash-shaykh Abdul Aziz ibn Baz, na amesema shekhe wetu Sheikh Abdul Aziz ibn Baz fi mansakihi, katika kitabu chake cha akibainisha ibada za haji, mansak ni ibada, kitabu chake kikizungumzia mansaki ya haji. Fa amma ziyaratuhum, ama kuwazuru makabu, ama kuwazuru mayit, liqasdi duai inda kuburihim, kwa kukusudia kwenda kuomba dua kwenye makaburi yao, au alukufi indaha, au kukaa kwa kitambo kirefu kwenye makaburi hayo, au sualihim qada'i alhajat, au sualihim qadaa alhajat, au kuomba wao kuwakidhia mahitajio yao, au shafaa almardha, au kuwaponya wagonjwa, au suala Allah bihim, au kumwomba Allah kupitia wao, ikawa ni tawassul hiyo, au bijahihim, au kumwomba Allah kupitia jaha zao, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo. Fahadhihi ziyaratun bid'iyatun munkara, hii ni ziara ya kizushi mbaya. Lam yashra'aha Allah, hakuiweka Allah katika sharia, wala rasuluhu, wala mtume wake alayhi salatu wassalam, wala fa'alaha salafu salih, wala ziara kama hii haikufanywa na wema waliotangulia radhiyallahu anhum. Bal hiya, bali ziara hiyo min alhujri, ni katika yale maneno mabaya. Ukienda kumuomba ukamlilia ni mabaya, alladhi naha anhu rasul, ambayo ameikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, haithu qal, pale aliposema kama ilivyokuja hadithi ya Anas ibn Malik, zuru alqubura, yazuruni makaburi, wala taqulu hujra, na wala msiseme maneno mabaya. Katika maneno mabaya Ni kumuomba mayit, shirki, neno baya, na ameshalikataza Mtume Muhammad, ni hujra, limeingia kwenye hujra, au kutawassal kupitia huyu mayit, hilo ni baya, na imeingia kwenye hujra. Na Mtume akasema wala taqulu hujra, msiseme maneno yoyote mabaya. Yazuruni makaburi, kwani makaburi hayo turiqul qalba, hulainisha nyoyo, watudmi'u alaina, na hulifanya jicho likatoa machozi. Alafu akasema wala taqulu hujra, na wala msiseme maneno mabaya huko makaburini. Wa hadhihi al-umuru al-madhkuratu, na mambo haya yaliyotajwa, tajtami'u fi kauniha bid'ah, yameungana yote kwa pamoja kuwa ni jambo, kuwa ni mambo ya kizushi. Walakinaha mukhtalifatu almaratibi, japokuwa yametofautiana martaba zake na daraja zake. Fabadhuha bid'ah, maneno hayo baadhi yake ni bid'ah, ni uzushi. Walaysa bishirk, na sio ushirikina, kama kwenda kwenye kaburi ukaomba kwa jaha ya mwenye kaburi lile, ewe Allah, kwa jaha ya mtume wako huyu hapa. Hii ni bid'a, umeomba kupitia jaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaysa bishirk kadu'a Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile kumwomba Allah inda alquburi, mbele za makaburi, wa sualihi, na kumwomba yeye Allah bihaqi almayiti, kwa haki ya maiti, ewe Allah, kwa haki ya nabii wako, bihaqi nabiyika nabii rahma, au bihaqi waliyika fulani, wajahihi, au kumwomba Allah kupitia jaha yake, wa nahwi dhalika, na mfano hayo. Wa baadhuha, na baadhi ya hayo maneno, min ashirki alakbari, yanaingia katika daraja la ushirikina mkubwa, kadu'a almauta, kama vile kuwaomba wafu, madadi ya Jailani, madadi ya Jailani, tuomba utusaidie ewe Jailani, aghithna ya ghauth, tuokoe ewe mwokozi, ya Abdul Qadiri, ya Jailani, ya musarrif al-akwani, ewe Abdul Qadir, ewe mtoto wa Jailani, Jailani ni kwao, ya musarrif al-akwani, ewe mwenye kuendesha na kugeuza ulimwengu. Hii ni shirki kubwa ya kutoa katika mila ya Kiislamu, na haya yote wanayasema masufi. Kadu'a al-mauta, kama vile kuwaomba wafu, walisti'anati bihim, na kuomba msaada kupitia wao, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo. Hayo yanaingia katika shirki kubwa, na yameingia kwenye neno hujra aliyoyakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wala taqulu hujra. Wal hadithu alladhi ashara ilayhi, na hadithi aliyoiashiria Sheikh Albani, aliyoiashiria Sheikh Ibn Baz, rawahu an-Nasa'i, ameipokea Imam an-Nasa'i nambari 2033 biisnadin sahih, wa sanadi iliyokuwa sahihi. Hadha ma aradtu iradahu, haya ndiyo niliyokusudia kuyaleta kwenu. Wa as'alu Allah, na ninamuomba Allah azza wa jalla, an yuwaffiqana, atuafikishe sisi kwa taufiki yake, wasakini hadhihi almadina, na wote waishio katika mji huu wa Madina, wazairiha, na wale wenye kuizuru Madina, wasaira almuslimin, bali na waislamu wote wale kwa ujumla, atuafikishe lima tuhmadu aqibatuhu, kwa yale ambayo yanahimidiwa mwisho wake, tuyafanye yale ambayo yatahimidiwa mwisho wake, fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Wa an yarzuqana, na tunamuomba Allah aturuzuku sisi, fi hadha albaladi tayyib, katika mji huu mzuri, tayyib aliqama, maisha mazuri, wa husna aladab, na adabu nzuri, yani kuishi kuliko kuwa kuzuri. Tayyib aliqama, an yarzuqana tiba maf'ulun bih, wa an yarzuqana fi hadha albalad at-tayyib tiba aliqama, aturuzuku katika mji huu mzuri, aturuzuku nini? Tiba aliqama, kuishi kuzuri, wa husna aladab, na aturuzuku adabu njema. Wa an yuhsina lana alkhitama, na tunamuomba atuhitimishie kwa uzuri, tupate khatma njema. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala abdihi wa rasulih, Allah amsalie na amsalim na ambariki mja wake na mtume wake nabiyina Muhammadin, nabii wetu Muhammad, wa ala alihi, na juu ya ali zake, wa ashabihi, na sahaba zake, ajma'in, wote kwa pamoja. Na sisi tunaitikia kwa hii dua ya Sheikh, Amin, amin, amin. Kwa kuwa muitika dua ni sawa na aliyeiomba dua hiyo, wako sawa. Muitika dua na aliyeiomba wako sawa, kama alivyosema Allah katika Qur'an alipoomba dua Nabii Musa, Rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu al'adhab al'alim. Harun alikuwa akisema amin amin. Allah akamwambia qad ujibat da'watukuma fastaqima wala tattabi'anni sabila alladhina la ya'lamun. Qad ujibat da'watukum, maombi yenu mliyoomba yametakabaliwa. Muombaji alikuwa nani? Musa. Muitikiaji alikuwa nani? Harun. Lakini Allah akasema maombi yenu mliyoomba yameshakubaliwa, kwa maana muitika dua ni sawa na muombaji wa dua ile. Haya wanasema ahlul ilm kupitia hii aya katika suratu Yunus. Wallahu ta'ala a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin. Tumekimaliza hiki kirisala kifupi kizuri. Allah amhifadhi shekhe wetu na amlipe malipo mema kwa faida hii ambayo tumeipata katika jalasati tulizokaa katika kipindi hiki. Na mwisho, kabla sijasahau, tarehe, sikumbuki tarehe ngapi, lakini kwenye ukurasa wa 28 kwenye kitabu hiki nilisoma neno na nikakosea kutafsiri, nimelibaini hilo baadaye na tayari sauti imerekodiwa. Kwa hiyo nitarudia sehemu hapa ukurasa wa 28 ili tuwe tumemaliza vizuri. Nilisoma hadithi iliyopo kwenye Sahih Bukhari na Muslim, hadithi ya Abu Huraira, annahu kana yaqul, kwamba alikuwa Abu Huraira akisema, lau raaitu dhibaa, lau ningeliona, mimi nikasema adhibaa, lau ningeliona fisi bil Madina, katika mji wa Madina, tartau, wanakula majani, ma dha'artuha, nisingeli wahofisha au nisingeli wakurupusha, kawatia hofu na faza. Dhiba nikasema wingi wake dhabyu. Kweli dhiba wingi wake dhabyu, lakini sio fisi. Fisi ni dhabu, dhabu. Hapa ndipo nilipochanganya baina ya dhabu na dhabyu. Kwa hiyo dhabyu, dhiba ni al-ghazal, ni swala, mnyama swala, dhiba ni swala. Ama fisi ni adhabu, dadi ba, dad ba na ain, ain, dhabu. Dhabyu, dha ba ya, dhabyu. Huyu ndiye nani? Swala. Tukasema nilirudia hili ili nililoandika mrekebishe hapo. Na bado kama nilivyosema, fisi analiwa. Nilisema siku ile fisi analiwa. Hadithi ipo hii hapa, ameitaja al-Imam Tirmidhi na ameisahihisha al-Allama al-Albani katika Irwaul Ghalil nambari 2494 kutoka kwa bwana mmoja wa kitabiina anaitwa Ibn Abi Ammari, mtoto wa babake Ammar. Alimuuliza Jabir, ad-dabu asaidun hiya, fisi naye ni mnyama muindwa, kwa maana anayefaa kuliwa? Qala na'am. Jabir akasema ndiyo. Jabir sahaba bin Abdullah al-Ansari. Qultu, nikasema kumuuliza tena, akuluha, naweza nikamla? Qala na'am, akasema ndiyo. Qala qultu, nikasema kumuuliza tena Jabir, aqalahu Rasulullah, hayo ameyasema mtume wa Allah juu ya kufaa kuliwa kwa fisi? Qala na'am, akasema ndiyo. Na sahaba wote waadilifu hawawezi kumsingizia nani? Rasul alayhi salatu wassalam. Wabillahi tawfiq, alhamdulillahi rabbil alamin.